DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni habari hizo kwa ufupi. Msomaji wako asubuhi ya leo ni mimi Jacob Safari. Ukraine yaharibu madaraja muhimu eneo la Kursk huko Urusi. Mkutano mkuu wa chama cha Democratic huko Marekani kuanza leo Jumatatu. Na Marekani na Korea Kusini zaanza mazoezi ya pamoja ya kijeshi. Habari kamili. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema uvamizi wa jeshi lake katika eneo la Kursk huko Urusi unalenga kubuni eneo salama litakaloizuia Urusi kufanya mashambulizi kuvuka mpaka wa Ukraine. Hii ndiyo mara ya kwanza Zelensky kuzungumzia lengo la mashambulizi hayo yaliyoanza Agosti 6. Awali alikuwa amesema kwamba operesheni hiyo ilikuwa inalenga kuzilinda jamii zinazopakana na eneo la Sumi kutokana na mashambulizi ya makombora ya mara kwa mara. Maafisa wa Ukraine wanasema mwishoni mwa hapo jana Jumapili, jeshi la nchi hiyo liliharibu daraja muhimu huko Kursk na kushambulia daraja la pili karibu na eneo hilo. Mashambulizi hayo ya madaraja, kulingana na maafisa, yametatiza njia ya usambazaji silaha kwa Urusi. Wanablogu wa kijeshi wa Urusi wamekiri kwamba mashambulizi hayo ya madaraja yatatatiza usambazaji kwa jeshi la Urusi, ingawa nchi hiyo bado inaweza kutumia boti na madaraja mengine madogo madogo. Moscow. Rais wa Urusi Vladimir Putin amewasili Azerbaijan jana kwa ziara ya siku mbili licha ya uvamizi wa Ukraine unaoendelea kusini mwa Urusi katika eneo la Kursk. Putin amekaribishwa mjini Baku na mwenyeji wake Rais wa Azerbaijan Ilham Aliyev. Katika ziara hiyo, Putin anatarajiwa kutoa tamko kuhusiana na mazungumzo ya amani kati ya Armenia na Azerbaijan kufuatia miaka kadhaa ya machafuko kuhusu eneo la Nagorno-Karabakh ambalo Azerbaijan ilinyakua mwaka 2023. Urusi imekuwa ikionekana kama nchi iliyo karibu na Armenia katika mzozo huo, ila ilikataa kuingilia kati na kuiunga mkono nchi hiyo. Azerbaijan ambayo ina utajiri wa mafuta ni msambazaji muhimu wa nishati kwa Umoja wa Ulaya. Aliyev kama Putin ni dikteta ambaye amekosolewa kwa ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. Chicago. Maelfu ya wanaharakati wanatarajiwa kukusanyika huko Chicago nchini Marekani wiki hii kwa ajili ya mkutano mkuu wa chama cha Democratic NDC. Wanaharakati hao wanatarajia kupaza sauti kuhusiana na masuala ya haki za uavyaji mimba, ukosefu wa haki sawa katika masuala ya kiuchumi na vita vya Israel dhidi ya Hamas. Huku makamu wa rais Kamala Harris akiwa amewafurahisha wafuasi wake wakati anapojiandaa kukubali kuteuliwa kwake na chama cha Democratic kama mgombea wa urais, wanaharakati wanashikilia kwamba malengo yao bado yanasalia kuwa yale yale. Maandamano yanatarajiwa kufanyika kila siku wakati mkutano huo ukiendelea, na ingawa ajenda za wanaharakati hao ni tofauti, wengi wao wanakubaliana kwamba vita vya Israel dhidi ya Hamas vinastahili kusitishwa. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW hapa mjini Bonn. Seoul. Marekani na Korea Kusini wameanza mazoezi makubwa ya kijeshi leo yanayolenga kuimarisha uwezo wao wa pamoja wa kujilinda dhidi ya Korea Kaskazini iliyojihami kwa nyuklia. Korea Kaskazini imezituhumu Marekani na Korea Kusini kwa kufanya mazoezi ya kuivamia. Mazoezi hayo yameanza saa chache baada ya wizara ya mambo ya nje ya Korea Kaskazini kutoa taarifa ikisema mazoezi kama hayo ni ya uchokozi. Wizara hiyo imesema hatua ya Korea Kaskazini kujihami kwa zana za nyuklia ni muhimu kwa ajili ya kuzuia kuzuka kwa vita. Mazoezi hayo ya kijeshi ya kila mwaka yanayofanyika kila msimu wa joto yanafanyika wakati ambapo kuna mivutano inayoongezeka katika rasi ya Korea, huku Korea Kaskazini ikijipiga kifua kwa kuonyesha jinsi ilivyojihami kwa silaha Nayo Marekani na Korea Kusini zikizidisha mazoezi ya kijeshi kama jawabu la moja kwa moja. Khartoum. Mamlaka za Sudan zinasema nchi hiyo imekumbwa na mlipuko wa maradhi ya kipindupindu yaliyosababisha vifo vya zaidi ya watu 24 na mamia wengine kuambukizwa katika wiki za hivi karibuni. Katika taarifa, waziri wa afya Haitham Mohamed Ibrahim amesema karibu watu 22 wamefariki dunia na visa 354 vya maambukizi kuthibitishwa kote nchini humo. Ibrahim hakutoa muda kamili ambapo vifo hivyo au maambukizi yalipotokea kuanzia mwanzo wa mwaka. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO lakini limesema watu 78 wamefariki kutokana na kipindupindu mwaka huu nchini Sudan kufikia Julai 28. Shirika hilo la Umoja wa Mataifa pia linasema zaidi ya watu 2400 wameambukizwa kati ya Januari mosi na Julai 28. Sudan imesongwa na mapigano yaliyodumu kwa miezi 16 sasa na hivi majuzi ilikumbwa na mafuriko. Umoja wa Mataifa. Jopo la Umoja wa Mataifa limeonya kuhusu ongezeko la visa vya utapiamlo katika maeneo yaliyo chini ya udhibiti wa serikali nchini Yemen. Jopo hilo limeripoti viwango vibaya mno vya utapiamlo kusini mwa nchi hiyo kwa mara ya kwanza kabisa. Katika ripoti yake ya hivi majuzi, shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu watoto UNICEF limesema idadi ya watoto walio chini ya umri wa miaka 5 wanaokabiliwa na utapiamlo imeongezeka kwa asilimia 34 ikilinganishwa na mwaka uliopita. UNICEF linasema zaidi ya watoto 600,000 wameathirika, wakiwemo watoto 120,000 ambao wameathirika vibaya zaidi. Na hatimaye Berlin. Chama cha mrengo wa kushoto cha Die Linke nchini Ujerumani kimesema kwamba kitaubadilisha uongozi wake baadaye mwaka huu ili kukabiliana na mzozo unaokikumba chama hicho. Viongozi wawili wa chama hicho Janine Wissler na Martin Schirdewan wametangaza kuwa hawatogombania muhula mwingine kama viongozi wa chama hicho katika mkutano mkuu wa chama utakaofanyika mwezi Oktoba. Uamuzi wao wa kuachia ngazi unakuja baada ya chama hicho cha Die Linke ambacho mizizi yake iko mashariki na magharibi mwa Ujerumani kupata chini ya asilimia 3 katika uchaguzi wa Ulaya. Mwisho wa habari kutoka Bonn.